Kwanza tukae pale. Ya Mheshimiwa Baba Askofu, naomba ukae kulia kwa mgeni rasmi. Mama, naomba ukae kushoto hapo ndio. Mababa askofu wengine naomba kuna viti hapa viwili na mwingine aje huku tafadhali. Basi kama tulivyoanza, naomba tukae kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama tulivyoanza kule kanisani, kwanza utapata maelezo ya jengo hili, na mara baada ya kupata maelezo mababa askofu watalibariki jengo hili, alafu utakata utepe, utafungua kuashiria sasa kwamba na litumike, na utaenda kulitembelea. Kwa hiyo sasa nikaribishe yule aliyeandaliwa, Dr. Masaga, uko wapi? Tafadhali naomba utoe maelezo.
Mheshimiwa Askofu Joseph Mlola anayemwakilisha Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania, waheshimiwa maaskofu wote, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, kwanza kwa heshima kubwa naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha rasmi Mheshimiwa mgeni rasmi katika hospitali ya kanda ya Bugando. Karibu sana Mheshimiwa. Lakini pili, ninaomba nitoe taarifa fupi kwa sababu ya muda ya mradi wetu wa ujenzi wa saratani. Kabla sijatoa taarifa hiyo, ninaomba tu niseme kwamba hospitali ya kanda ya rufaa ya Bugando ni ya pili kwa ukubwa hapa nchini Tanzania na ilijengwa na Baraza la Maaskofu Tanzania kati ya mwaka 1968 hadi 77, lakini ilifunguliwa rasmi mwaka 1971 na hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere. Ilichukuliwa na serikali tena mwaka 1972, lakini mwaka 1985 ilirudishwa kwa kanisa katika makubaliano maalum ya uendeshaji, yani PPP. Hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando inahudumia mikoa minane ya kanda ya Ziwa na Magharibi, na eneo hili mgeni rasmi, kuna wakazi zaidi ya milioni 17, ni karibia 1/3 ya wananchi wote. Hospitali ya Bugando ina vitanda 1000 na inatoa huduma za kibingwa na kibingwa bobezi katika nyanja mbalimbali za tiba na upasuaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, huduma za saratani katika hospitali hii ya Bugando zilianza mwaka 2009 ambapo dawa za kemikali tu, yani chemotherapy, zilikuwa zinatolewa. Hospitali ya Bugando kwa kushirikiana na serikali pamoja na shirika la kimataifa la nguvu za kiatomic, yani International Atomic Energy, iliandaa mpango na kupanua huduma za matibabu ya saratani hapa Bugando kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ilihusisha ujenzi wa jengo maalum la kusimika mashine za matibabu ya mionzi, yani bunkers, ambalo lilikamilika mwaka 2015. Jengo hili lina vyumba vya kusimika mashine za tiba ya mionzi vitano. Ununuzi wa mashine za matibabu kwa njia ya mionzi ya nje ulifanyika mwaka 2017 kwa msaada wa serikali ya India. Tulipata mashine moja. Lakini mwaka 2018 ununuzi wa mashine moja tena ya mionzi ya ndani ulifanyika kwa kutumia fedha za ndani, lakini pamoja kwa kushirikiana na shirika la International Atomic Energy. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni wote, picha mnayoona hiyo ni jengo hilo la zamani ambalo lina bunkers na vyumba vitano. Ni vyumba viwili tu ndo vinavyotumika kwa sababu ndo vina mashine. Hivyo vitatu havina mashine, kwa hiyo bado havijaanza kutumika tangu mwaka huo 2015. Mheshimiwa mgeni rasmi, hizi ndo mashine zilizopo ndani ya hilo jengo. Kulia ni mashine ya mionzi ya nje, kushoto huku ni mashine ya mionzi ya ndani. Mheshimiwa mgeni rasmi, awamu ya pili ilihusisha ujenzi wa jengo la kulaza wagonjwa wa saratani, yani oncology ward. Mradi huu uliotekelezwa hivi sasa na uko tayari kwa kuzinduliwa hii leo, ndugu mgeni rasmi, na picha unayoona hapo ndiyo wodi au jengo maalum kwa ajili ya ya kulaza wagonjwa pamoja na matibabu ya mionzi ya ndani na matibabu mengine. Ndugu mgeni rasmi, ujenzi wa mradi huu ulianza tarehe 1 Septemba 2020 na mkandarasi wa ujenzi huu ni Exact Line Engineers, lakini mhandisi mshauri ni A&P Consultant, na mradi huu umetekelezwa kwa njia ya force account. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kati ya miradi mikubwa ambayo imefanikiwa kwa kutumia utaratibu huu wa force account. Niseme tu kwamba ulichelewa kukamilika kidogo kwa sababu ya changamoto ya upatikanaji wa fedha. Ukubwa wa jengo hili ni mita za mraba 4100, lina ghorofa tatu, yaani sakafu 4. Mheshimiwa mgeni rasmi, fedha zilizogharimiwa kwenye ujenzi wa mradi huu ni bilioni 5.6, na kati ya hizi bilioni 1.9 tulipokea kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya. Tunaishukuru sana serikali, Mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini bilioni 3.1 ni mchango wa hospitali kutoka kwenye mapato ya ndani ya hospitali hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, wafanyakazi wa hospitali hii pia walijitoa, walikubali kukatwa kwenye mishahara yao shilingi milioni 250 wamechangia. Lakini sitasahau wadau mbalimbali wa kanda ya Ziwa na sehemu nyingine, makanisa, misikiti, wafanyabiashara, taasisi za serikali, taasisi binafsi, wabunge, bila kuwasahau wabunge wetu wa mkoa wa Mwanza walikuja wakafika hapa, walituchangia, wananchi mmoja mmoja, jumla ilifika milioni 400. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika floor ya kwanza hapo chini, hii floor ni kwa ajili ya matibabu ya ndani tu, matibabu ya ndani ya mionzi, na picha inaonekana hapo ndio vyumba ambavyo ni maalum kwa ajili ya kutolea matibabu ya ndani. Mheshimiwa mgeni rasmi, vyumba hivi ni maalum, ukuta wake ni mpana sana wa zege. Kwa ruhusa yako tutapata nafasi ya kuziona. Lakini hii sakafu ya chini pia inatoa matibabu kwa njia ya mionzi ya nyuklia. Hii nayo ni tiba ambayo ni ya kisasa, itatolewa katika hiyo ground floor. Na hiyo hiyo ground floor, huduma ya tatu inayotolewa ni chumba maalum kwa ajili ya upasuaji, lakini pia kwa ajili ya kupanga matibabu ya hayo maeneo, mionzi ya ndani na hiyo mionzi ya nyuklia. Mheshimiwa mgeni rasmi, floor ya kwanza yenyewe ni kwa ajili ya kliniki kwa kuona wagonjwa, na hapa tunapoongea wagonjwa wapo, tumeshaanza kuona wagonjwa na picha hiyo inaonekana pale. Na kingine katika floor hii ya kwanza kuna chumba maalum kwa ajili ya kumbukumbu za afya na utoaji wa dawa za kemikali. Dawa za kemikali pia zinatolewa kwa wagonjwa na wanaenda nyumbani siku hiyo hiyo. Hii floor ya kwanza huduma hiyo pia inatolewa. Floor ya pili ni wodi. Hii ni wodi ya wagonjwa wa kawaida. Hii ni general ward, wanaume na wanawake, ina jumla ya vitanda 88. Floor ya tatu ambayo ni ya mwisho na yenyewe ni wodi, na hii sasa ni wodi kwa ajili ya wagonjwa binafsi, yani private, ina watu mashuhuri VIP, na eneo hili lina jumla ya vitanda 20. Kuna vitanda vingine kwenye chumba cha kutolea dawa za nyuklia, na jumla kabisa jengo hili lina vitanda vya kulaza 120. Ndugu mgeni rasmi, faida za mradi huu, cha kwanza, kuongezeka kwa idadi ya wagonjwa watakaopata huduma. Lakini cha pili, tutapunguza vifo vitokanavyo na saratani. Cha tatu ni kuongezeka kwa ubora wa huduma, na nne ni kupunguza gharama za malazi kwa wagonjwa. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, tuna changamoto kidogo. Ili kuboresha huduma za matibabu ya mionzi hapa Bugando, kuna vifaa ambavyo havijapatikana: vitanda, samani za mashine mbalimbali za matibabu ya mionzi. Hizo bunkers ambazo ziko kwenye ground floor ziko mbili kwa ajili ya mionzi ya ndani, bado hatujapata mashine. Lakini pia lile jengo la kwanza ambalo lilikamilika mwaka 2015 kuna bunkers tatu na zenyewe hazina mashine. Jumla ya gharama zote, vitanda, lakini pamoja na hizi mashine Zinagharimu pesa nyingi kidogo, takriban bilioni 13, lakini angalau tukianza na mashine mbili za kubaka hizi zilizopo, Mheshimiwa mgeni rasmi, itapendeza. Lakini mwisho kabisa tuna changamoto ya kufanya utafiti. Eneo la kanda ya Ziwa magonjwa ya saratani yanaongezeka na data zinaonyesha kabisa hata wenzetu wa Ocean Road wagonjwa wengi wanatoka huku kanda ya Ziwa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikushukuru wewe mwenyewe, niwashukuru
Bwana awe nanyi. Tuombe. E Mungu Baba Mwenyezi, uliye mtoaji wa baraka zote, sisi wanao wanyonge tumekusanyika asubuhi hii hapa katika hospitali ya kanda ya Bugando kutolea sala na maombi yetu kwa ajili ya ndugu, jamaa na wote wenye kuugua maradhi hatari ya saratani. Baba, umetupatia sisi wanadamu akili na utashi wa kufanya maisha yetu yawe bora kwa kutatua changamoto mbalimbali ikiwemo maradhi. Tuko hapa mbele ya jengo hili jipya la tiba ya saratani tukiomba. E Baba mwema, tunakuomba ulibariki jengo hili la kuhudumia wagonjwa wa saratani. Huduma zote zitakazotolewa humu zisindikizwe na baraka yako. E Baba mwema, tunakuomba uwe daima na wale wote watakaotoa huduma hii ili waitoe kwa moyo wa huruma, weledi na uaminifu, na wale watakaohudumiwa wanufaishwe kwa wema wako mkuu. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Baada ya baraka hiyo ndipo mgeni rasmi atakuja kufanya kazi ya ufunguzi. Naomba tuendelee kutulia kidogo na naomba tukae. Wa afya, tafadhali utaungana mgeni rasmi, mwenyekiti wa huduma za jamii, wengine wote naomba tusimame huku tafadhali, kulia kwangu. Wengine wote naomba tusimame huku. Mheshimiwa Mawaziri, mnaweza mkaja hapo. Sasa tunaomba kwa heshima kubwa, naomba tuache nafasi kwa ajili ya kuonekana na tukae pembeni kidogo kidogo. Sasa mgeni rasmi, tutaomba tuseme 1, 2, 3. Maaskofu naomba mkamate pamoja na waziri, tufungue hapo tafadhali. Mgeni rasmi, pigeni makofi. Jengo hili la wodi ya wagonjwa wa saratani limezinduliwa na Mheshimiwa Dr. Philipo Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo tarehe 13 mwezi Septemba 2022. Sasa naomba wapiga picha mrejee kule mwanzoni tayari kwa kwenda kupata picha ya kukata utepe.
Moja ya tiba muhimu sana katika kutokomeza saratani ambayo kuna vimelea lolote vyote vilivyobaki vikaweza kutokomeza, na huwa tunapata matokeo mazuri kutokana na hili. Karibu sana. Asante.
Upande huu ni vya namna hii.
Na kingine ni kwa ajili ya kuhifadhia dawa hizo za mionzi ya nyuklia. Na mwisho kabisa tuna vyumba vinne kwa ajili ya kulaza wagonjwa ambao wamepata matibabu haya. Unaweza kuona vyumba vinne kwamba ni vichache, lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, nchi nzima kwa sasa tuna vyumba aina hii 6 tu, vinne vikiwa Bugando na viwili vikiwa Ocean Road. Asante.
Asante sana Mheshimiwa kwa ruhusa yako. Kwa ruhusa yako, floor inayofuata pale juu kuna wagonjwa tayari, labda tuende pale ukawaone, uone ndio sehemu ya kliniki. Asante Mheshimiwa. Karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Eneo hili ni kwa ajili ya kliniki Na kama unavyoona ndo tumeanza kuitumia hivi karibuni. Upande wa kule kuna vyumba kwa ajili ya kutunzia records, lakini upande wa huku kuna vyumba kwa ajili ya madaktari. Wagonjwa wako hapa wanaonwa na madaktari. Ndugu mheshimiwa, naomba tu kwa ruhusa yako labda wasalimiwe.
Kwa siku naona wangapi?
Kwa siku tunaona wagonjwa 80 hadi 100, lakini ndio, lakini uwezo wa kliniki hii tunaweza kuona wagonjwa mpaka hata 200 kwa vyumba tulivyo navyo na space ambayo tumepata baada ya kupata hili jengo.
80 mpaka 100.
Mwanzoni wagonjwa walikuwa